Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Taifa John Heche amekiri kupokea barua kutoka kwa msajili wa vyama vya kisiasa ikiwaonya kuacha kuzungumzia vurugu zilizotokea Oktoba 29, wizi kwenye nchi, deni la taifa, maisha magumu, kukosekana kwa ajira katika mikutano yao. Taarifa hiyo ameitoa wakati akizungumza na wananchi katika viwanja vya satelaiti vilivyopo wilayani Geita, ambapo amesema hawako tayari kumzungumzia msajili na badala yake wamemtaka afanye anachokihitaji. Hizi ni ripoti za AyoTV na Millard Ayo kutokea mamlaka ya mji mdogo wa Katoro mkoani Geita. Mimi ni Baraka Fulgence.
Walisema Chadema isipoingia kwenye uchaguzi itakufa. Imekufa au inaendelea? Na nitumie nafasi hii, katibu mkuu, kusema jambo moja. Ni kweli alichosema katibu mkuu kwamba msajili wa vyama ametuandikia barua na ni diversion, anataka tuache kuzungumza mambo ya mauaji na ujinga unaoendelea, wizi kwenye nchi hii, deni la taifa, maisha magumu, kukosekana kwa ajira na kuwapa Watanzania matumaini ya kuendelea mbele. Tuanze kumzungumzia yeye. Si tumekataa, hatutamzungumzia msajili, afanye anachotaka. Na kama tulivyoonya kwenye no reforms no election, msajili acha kuchezea utulivu wa nchi hii. Ukicheza na Chadema, ukicheza na Chadema, jaribu uone. Watanzania hawatakubali chama chao ambacho ni tumaini pekee ambalo wakiliona anajua mtoto wangu pengine kesho atapata ajira. Chama chao ambacho anajua kikiingia madarakani kitawarudishia madini mikononi mwao wachimbe. Chama chao ambacho anajua kesho kutwa kikiingia madarakani kitawapa ardhi ya kulima. Chama chao ambacho kitawapa matibabu. Watanzania hawako tayari kuona msajili unakichezea, watakuletea balaa ambayo hujawahi kuona. Sasa pia chama sio karatasi, chama ni watu, chama ni imani. ANC ya Afrika Kusini ilifutwa na makaburu kwa miaka 30. Ilikufa? Ilikufa ANC? Si iliingia madarakani? Chadema ni watu, na nyie ndio Chadema wenyewe, nyie ndio Chadema. Sema sisi ndio Chadema, sisi ndio Chadema. Hebu nyosha mkono msajili aone Chadema ni wapya.